Na mtazamaji wa TBC1, karibu mwendelezo wa vipindi mbalimbali hapa Sabasaba. Hivi wewe mwenye taasisi ama kampuni unajisikiaje usipotangaza na sisi? Wenzako wanapata mileage, watu wanaona taasisi zao mbalimbali na huduma zinazotolewa, ndiyo sababu wanakuja kwenye mabanda yao kwa sababu ya uwepo wa TBC hapo. Basi tangaza nasi tukuletee wateja wa kumwaga, na si tu kipindi hiki cha Sabasaba, hata baada ya Sabasaba huduma hizo si zinaendelea. Sasa nani atajua mawasiliano yako usipotangaza na TBC? Mimi ni Halid Ganga, na swala la nishati linaendelea kupigiwa chepua hapa nchini, maana tunaenda katika miradi mikubwa, tunaenda katika maisha mapya ambayo yanahitaji nishati kwa kiasi kikubwa, kuanzia umeme na vinginevyo. Lakini swala zima la umeme ama nishati ya namna hiyo, basi ipo kampuni ambayo inahusika katika ujenzi wa miradi mbalimbali, miundombinu yake, kuhakikisha kwamba hiyo nishati inakufikia hapo ulipo. Si wengine ni ETDCO. Sasa hivi kuna mradi mkubwa kabisa pale Tabora Katavi, wanajua nini kinaendelea pale. Mnaona pori linavyochakatwa pale, shughuli muda si mrefu inakuwa safi kabisa. Nizungumze na bosi mwenyewe ambaye amesema lazima nitoke nyumbani nitembelee banda langu nione nini kinaendelea. Tutamuuliza kile ambacho alichokikuta, lakini na swala la ETDCO kwa ujumla analisemaje. Ni CPA Sadoki Mgendi, bila shaka limepatia jina.
Ya, uko sahihi. Uko sahihi.
Sasa hongereni kwa kazi kubwa na miradi ambayo mnaendelea kuitekeleza.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Karibuni katika banda letu hili la ETDCO. Sisi ETDCO ni kampuni ya serikali, kampuni ambayo inamilikiwa na TANESCO kwa 100%. Kampuni hii ilianzishwa mwaka 2016 na majukumu yake ni ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya kusafirisha pamoja na kusambaza umeme. Kwa sasa tumetekeleza miradi mingi, lakini kwa mradi mikubwa ambayo tuko nayo ya kusafirisha umeme, tumeweza kufanya mradi ambao ni tunaita Tabora Katavi. Line hii ina urefu wa kilomita 383 kutoka Tabora mjini kwenda Katavi na ina umeme wake msongo wa kilovolt 132 na tumefanikiwa kufika Katavi tarehe 16 mwezi huu, mwezi wa sita. Tumeweza kuwasha ile line. Kwa hiyo wananchi wa Katavi kwa sasa hivi wanakwenda kunufaika na umeme wa uhakika, kwa sababu tangu uhuru Katavi ilikuwa bado haijaingizwa kwenye grid ya taifa. Lakini mradi mwingine tuliomaliza mwezi wa tatu ilikuwa ni kuunganisha wilaya ya Urambo. Wilaya ya Urambo pia tumepeleka transmission line ya kilovolt 132 na msongo kilomita ni 115. Lakini mradi hauishii pale. Huu mradi unakwenda Nguruka na mwisho wake ni kufikisha Kigoma. Sasa tunaanza phase ya pili. Kwa hivi tunapoongea tumeanza phase ya pili kutekeleza ule mradi. Lakini tuna miradi mingi ambayo tumetekeleza, uunganishaji wa miradi ya REA kule vijijini. REA wanatuamini kwa sababu nao ni wateja wetu, ukiachana na TANESCO. Kwa hiyo REA tumefanya miradi mingi ambayo sasa hivi wananchi wananufaika na umeme huo. Lakini pia tuna miradi mingi ya TANESCO kwa maana ya ukarabati wa miundombinu ya umeme, lakini pia kujenga new lines kwa maana kusambaza umeme katika maeneo mikoa mbalimbali. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa kwa ETDCO.
Safi sana, hongereni sana kwa kazi hiyo kubwa kabisa. Sasa hebu tuambie utayari wenu, ule uharaka wenu, kwa sababu hitilafu huwa zinatokea mara kwa mara. Endapo kukitokea hitilafu ama marekebisho, mkihitajika ETDCO, mpo tayari kiasi gani?
Kwa utayari, tuko tayari wakati wote. Sisi tunafanya kazi masaa 24. Tuna wataalamu wa kutosha na tuna vifaa vya kutosha, na bahati nzuri tunawezeshwa serikali. Tunaishukuru sana serikali kwa sababu kwanza imetuamini, lakini pia inatuwezesha kwa upande wa kifedha. Kwa hiyo tuna uwezo tofauti na tulikotoka, tuna uwezo sasa hivi. Ukituamsha hata saa 8 usiku unasema nendeni mkoa fulani, sisi tayari tunafika. Kesho yake tunaanza kutekeleza mradi. Na juhudi zimeonekana katika miradi ya REA. Wanatupa kazi leo, kesho tunaanza kumobilize material na tunaanza kazi mara moja.
Sasa boss, kwa sekunde kadhaa hivi, hasara gani mtu ambaye atafika Sabasaba pasipo kuingia katika banda lenu?
Kwa kweli kwa kipindi hiki ambacho tunakwenda kutumia nishati safi, tunawashauri wateja wafike hapa kwa ushauri, lakini pia kuwaonyesha kazi zetu tunazozifanya. Kuna manufaa mengi ambayo serikali yetu imekuja nayo. Kwanza, kufikisha umeme vijijini. Inakwenda kusaidia wale wakazi wa maeneo ya vijijini, kwanza kwa usalama, Lakini pia kuinua uchumi wao, lakini tatu, kuachana na nishati chafu kwa sasa hivi. Kwa hiyo wanakwenda kutumia umeme ambao ni bei nafuu sasa hivi, na bahati nzuri wenzetu wa REA wanajitahidi sana kupeleka umeme maeneo ya vijijini. Lakini ukiachana hiyo gesi pia, kwa hiyo tunawashauri wafike hapa, wateja waje wajionee, lakini hasa wateja wakubwa, kwa maana wenye migodi mikubwa, naamini na wao wanahitaji umeme wa uhakika, na wenye viwanda vikubwa ambavyo vinaanzishwa hapa nchini. Tumejionea maeneo mengi ambayo viwanda vimefumuka kwa sasa hivi kutokana na sera nzuri za serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo tunawashauri waje watembelee hapa. Sisi tunawashauri wazuri, tuna mainjinia waliobobea ambao wamesomea hapa nchini kama nilivyosema, lakini na wataalamu wengine. Kwa hiyo tunategemea kwamba watapata maelekezo mazuri kwetu sisi.
Asante sana bosi.
Karibu sana.
Sawa sawa, wanashauri hususan wale wawekezaji wakubwa kabisa. Nchi ya Tanzania imefunguka sasa hivi, wawekezaji wanamiminika. Sasa umeme ama nishati hiyo inahitajika kwenye kiwanda chako. Wasiliana na ETDCO waweze kukufungia mitambo, wakuwezeshe njia hizo ziweze kufanya kazi mashine zako. Lakini wewe Mtanzania unaweza pata hasara kubwa usipokuja kupata maneno hapa, kuelewa ETDCO ni nini. Wanahitaji ushirikiano wako kwa sababu ndio unakutana nao site hapo, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Wamegusa REA vijiji, mpango wa REA kwenda kwa vitongoji, ETDCO simu moja tu wapo tayari hata saa 8 usiku. Mimi ni Khalid Gangana, tangaza nasi TBC, karibu katika banda la ETDCO.